Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. It's your boy Sam right here.
She got Suzuki Aisuri baby, karibu sana kama kawaida. Leo pia tumekuandalia mastori mengi, bila kusahau kwenye social media kitu gani ambacho kinaendelea unaweza kukijua kupitia hapa hapa ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Lakini bado tunaendelea kukumbusha kucheza tatu mzuka bwana. Kuna mtu tena mwingine jana kupitia DM yangu alinitumia namba 3 za bahati, nikacheza tatu mzuka na nikashinda, na jana amepokea mkwanja wake. You guys, this is serious.
Yes, cheza mara nyingi uwezavyo, play as much as you can of course. Kila baada ya lisali moja unaweza ukacheza na kushinda tatu mzuka kupitia Airtel au Tigo. Unachagua option ya kulipa bill, kama ni Vodacom unachagua option ya kulipa kupitia huduma ya M-Pesa na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo wanakupa nafasi ya kuchagua namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na kituo ambayo ni EATV, so inakuwa ni 334 alafu EATV. Baada ya hapo unaweka kiasi cha pesa, cheza mara nyingi uwezavyo, as long as una shilingi 500 kwenye simu yako tayari una haki zote za kucheza na kushinda tatu mzuka kila baada ya lisali moja kwa masaa 24 unaweza kubadilisha maisha yako.
Tatu mzuka
Play and win. Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Yes, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Ben Pol anajutia kuachia album The Best of Ben Pol,
Unajua kulalamika nayo sio kitu kizuri, naiweka kama changamoto na wa challenge.
na Asha Baraka anasema kwamba anamwaga Ali Choki kwa bonge moja la show.
alichoki.
Sasa hivi hatutaachana kihuni, tutamuaga rasmi, watu wajue rasmi.
Stay tuned for that. Leo kwenye KKM kutoka katika mitandao, baada ya wengi kucomment kwamba Irene Uwoya anavaa kigodoro na kwamba pale nyuma hapana muonekano halisi kama ambavyo yeye anavyodai.
Uhalisia.
Baby mama amejirekodi video fulani matata sana kupitia Instagram.
Akaipost kwenye ukurasa wake wa Instagram akawa anaonyesha sasa, jamani, wale wote ambao mlikuwa mnasema mimi nimevaa kigodoro, jamani mimi sijavaa kigodoro. Hebu angalia hiyo video, na ukiangalia video unahakikisha kweli jamani, kigodoro waga hakitingishiki.
But anyway, we gotta give a shout out kwa Dogo Janja pia, mbona yeye alitupia comment pale kwa baby mama wake, wife material nini na issue zingine kama hizo. So miongoni mwa couple ambazo zinazungumziwa sana kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii Tanzania, couple maarufu ni Irene Uwoya na Dogo Janja.
Sana sana na Dogo Janja. Alright, asante sana kwa kutupa time yako. Bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV, na sasa hivi tuko kwenye mastori ya town bwana. Hivi karibuni kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Flava wamekuwa wakitoa album. Hapa namzungumzia Vanessa Mdee, Ben Pol. Lakini design kama upande wa album, soko la album nchini Tanzania limekuwa lina utofauti mkubwa sana kwa Ben Pol, right?
Yes, bado liko dominant, bado halijafikia kwenye ile level ya kusema kwamba msanii anajitamba na mauzo ya album.
Yep.
Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV, Ben Pol anajutia kutoa The Best of Ben Pol na kusema kwamba pesa ambayo aliipata kupitia mauzo ya album hiyo ni sawa na pesa ambayo anaipata anapofanya show moja tu.
Kwa hiyo
Lakini unasema kwenye Planet Bongo alizungumza akasema kwamba ameingiza kiasi gani?
milioni 30.
Aliingiza milioni 30 of course, labda alisema uongo muda ule, au labda alipiga mahesabu ya miaka miwili mitatu ijayo, labda alitoa estimation na issue zingine kama hizo. Lakini so far Ben Pol anaweka wazi leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV kwamba mashabiki waache kushabikia utoaji wa album na waanze kuzinunua hizo album.
Bado ni changamoto kusema ukweli, yani bado ni changamoto kwa sababu tukiongelea albamu yangu ya zamani 2011, sales zake kilichonifikia mimi ilikuwa pengine ni sawa sana ile ya show moja, unaelewa, ambayo hiyo tunaongelea album ya nyimbo 10, umeelewa? Kwa hiyo na ya mwaka jana sitaweza kuiongelea kwa sababu ni muda mfupi kidogo, bado sijafanya makusanyo ma review manini kuangalia ma report ya kwa sababu nimeweka sana digital pia. Kwa hiyo bado sijaipatia muda wa kukaa kuipigia mahesabu, lakini still bado kuna challenge kidogo, kuna challenge kwa sababu mwanzo hapa katikati ilikuwa ni sisi ndio shida, wasanii hatutoi album, ilikuwa shida kwetu. Sasa hivi tunatoa album, shida iko imehamia kwa watu. Ushafahamu? Watu sasa hivi tunatakiwa tujifunze, au kani sisi kama Watanzania, kama wadau wa muziki tujifunze kuthamini vya kwetu na kuvipenda na kununua CD ya mtu hata kama unazo zile nyimbo, kununua kama sehemu ya support ya hiyo tasnia au support ya huyo mtu. Unampenda sana Ben Pol, ukimwona Ben Pol una scream, unapiga makelele, nunua CD yake, mwambie akusainie, hata kama unazo nyimbo kwenye simu, sema kwamba mimi namsupport Ben Pol. Na mimi napenda sana nisiweke kama lawama. Unajua kulalamika nayo sio kitu kizuri, naiweka kama changamoto na wa challenge.
Na wa challenge mashabiki kuongeza speed kidogo kwenye kununua kazi za ndani za wasanii. Hiyo ni kama challenge, kama yani ni kama chemsha bongo, yani si niwekee, lakini kama challenge na wa challenge. Na kile kilio cha kusema wasanii hawatoi album sasa hivi kimeisha. Wengi sana tumejikita kutoa album. Chege na album, mimi na album, Vanessa na album, Jinako ametoa album, ametoa EP. Umeona? Watu wanatoa album, watu wanatoa yani kila kukicha. Kwa hiyo ni swala la watu sasa wenyewe kuona kwamba okay, nanunua ipi, nanunua ipi. Unaweza usinunue ya Ben Pol, lakini ukinunua ya Vanessa, Vanessa akapata top sales fresh, umechangia tasnia.
Toka mwaka jana mpaka leo, the best of Ben Pol kopi ngapi ushagonga baba?
Kiukweli ni kama nilivyosema ni ngumu kwa sasa hivi, ni ngumu, umenishtukiza, lakini nitakapokaa nitakapoangalia zile reports, kwa sababu unajua ninauza kwenye stores kama almost zote za muziki, iTunes, Amazon, Google Play, Tidal, Apple Music, umeona huko kote, kwa sababu ukizungumzia mauzo ya album huko kote panahusika. Umeona, ukija na CDs kutengeneza nyingi, kiukweli kabisa kutengeneza nyingi, lakini nilikuwa nimefocus sana kwenye digital. Hata ninavyoongelea mauzo, report za mauzo lazima niangalie kwenye pande zote.
Vix hatuwezi kupata kwa mauzo ya album ya Best of Ben Pol?
Vi?
Kifiksi kifulani hivi.
Nisingejihangaisha, nazunguka zunguka, natembea tembea, penzi lako ni asali, tatuliza boli.
Yes, kwenye pita pita zako mitaa ya Kinondoni, kama wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, utagundua kwamba pamekuwa na mabana tofauti yanayemwonyesha Ali Choki akiwa anafanya show na bendi tofauti na sometimes na Extra Bongo kwenye sehemu tofauti, kwenye kumbi tofauti za starehe. Basically hiyo inapigia mstari kwamba ameshatoka Twanga Pepeta, right?
Yeah, yes.
Yes, kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV amethibitisha kwamba mkataba wake na Twanga Pepeta umeisha na Asha Baraka ana mpango wa kumwaga Ali Choki na bonge moja la show.
Design kama inawezekana watu walihisi kwamba labda anaweza akaweka tu mkausho kwa sababu si anatoka kwenye bendi yake, lakini zaidi kama anataka kufanya kitu cha tofauti.
Kwa sababu ni msanii ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu sana chini ya bendi hiyo, amefanya kazi kwa ukaribu kwa muda mrefu na Asha Baraka. Ni heshima wanaonyeshana kwamba bana, kama tunaagana tuagane pia mbele ya mashabiki ambao wametufanya sisi kuexist kwa muda mrefu.
That's good.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV ifahamu zaidi hii story.
Choki kamaliza mkataba wake na sisi tunamwandalia show rasmi ya kuachana na Twanga Pepeta rasmi, afanye kazi zake binafsi kwa sababu ameshakuwa na ameshakuwa mkurugenzi, kwa hiyo aendeleze kuinua vijana wengine wachanga kwa kupitia Extra Bongo. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi. Kama tuliweza kumwandalia Lilian Internet tukamwaga vizuri na tukamfanyia show kubwa sana. Na ambaye Lilian alikuwa ni katika safu ile ya wadada wale wa mapambo wa Twanga Pepeta. Kwa hiyo na Choki katika tunzi zake nyingi amezifanya bora akiwepo na Twanga Pepeta. Hata akienda bendi nyingine yoyote akianzisha hawezi kufanya tungo nzuri kama alizozifanya akiwa ndani ya Twanga Pepeta. Kwa hiyo ana mchango wake ndani ya Twanga Pepeta. Sasa hivi hatutaachana kihuni, tutamuaga rasmi, watu wajue rasmi kwamba anaachana na Twanga Pepeta. Twanga Pepeta itaendelea na vijana waliokuwepo kama kina Kalala na wengine kina Msafiri Diouf na nini na dada yao Lizwa Mbutu. Kwa hiyo yeye atakuwa pale na tutashirikiana naye vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote. Na sasa hivi hakuna wapambe. Wale wapambe wametuliza boli.
Kumwandalia kumuaga kwake.
Tunamwaga mwezi huu, tutawatangazia mwezi huu kabla hujaisha, tunamwaga rasmi.
Nachukua kauli yako, uliniambiaga kwamba vijana wache waende watarudi kwa mama. Wewe kumfanyia hivi hutaki tena arudi kwako?
Yeye atachukua vijana wengine kwa sababu naye kisha kuwa sasa hivi sio mtoto.
Humtaki tena?
Kaisha kuwa. Mtoto akikua anatoka nyumbani anatafuta sehemu nyingine, maisha yake mengine mapya na kuendeleza familia na ukoo. Kwa hiyo yeye Choki ataendeleza mziki wa dansi ndani ya familia nyingine, sio familia ya Twanga Pepeta. Familia ya Twanga Pepeta sasa hivi na hawa wengine wa underground kina Joshua na wengine ambao tunawainua. Kwa hiyo na yeye atatoa ajira kwa vijana wa mziki wa dansi wengine. Kwa hiyo lazima tutawanyike.
Ukishakuwa tu mastaa, umeshafanya kazi nzuri, umeshakuwa na majina, kwa hiyo wanatafuta, wanaanzisha kitu kingine, wanachukua vijana wengine wadogo, wanakuwa. Kwa hiyo sanaa inazidi kukua, ndio mpanuko wa sanaa. Unaona?
Kauli yangu bado hujaweka vizuri. Kumfanyia hivi ambavyo unataka kumfanyia ni kumfanya asirudi tena, yani kwa sababu kauli yako naichukua. Kauli yako uliniambiaga kwamba wache waende, watatangatanga maisha yakiwa magumu, warudi tu.
Zile ni kauli za sanaa zile za kisanii. Kwa hiyo sasa hili ninachozungumza mimi, sikiliza kutokea kwangu kwamba sisi tunamuaga rasmi ili yeye aendeleze maisha mengine, familia nyingine.
Kila mtu ana mipango ya maisha ndani ya moyo wake, chifu kiumbe. Kwani kila mtu ana mipango ya maisha ndani ya moyo wake. Ustazi Juma na Musoma, siri ya mtu ni kichaka.
Yes, of course, ni time ya Cheche muda huu. Leo kwenye Cheche tulikuwa tukizungumzia hii issue ya mastaa kujichora tattoo sana, miili yao ni kama vile gazeti, kama bango la matangazo.
Nikukumbushe kitu? Hapo umeandika I love you, inakusaidia nini?
Bana, ile mbaya sana. But anyway, ukimwangalia Nuh Mziwanda na matatu kibao na wala na matatu, Young Dee na matatu mpaka miguuni.
Yeah, man.
Of course hizi tattoo zinakuwa zina maana fulani kwenye maisha yao. Shishi Baby Shilole amekiri kwamba wiki iliyopita ilikuwa ndo mara ya mwisho anachora tattoo kwenye mwili wake, na alichora tattoo ya mume wake, si ndio?
Ila bwana aliwahi tena kusema kwamba zile tatu zote ndio za mwisho. Hapa sasa hivi tena atachora na atakuja kutuambia hii ndio tatu yangu tena ya mwisho nimechora.
Amemchora Ashraf. Ashraf ndo jina halisi la Uchebe ambaye ni mume wake Shishi Baby.
Mume wake.
So labda akiolewa tena atachora tena jina la mume huyo mwingine ambaye ataolewa naye, lakini so far hiyo ndo tattoo ya Shilole ya mwisho, na watu mtaani wamezungumza baada ya kuiona hiyo tattoo ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Wewe.
Wanachukuliaje hili jambo kwenye Cheche leo?
Kila mmoja ana uhuru wa kufanya kile ambacho anakitaka na anakipenda. Kwa swala la kuchora tattoo na kuongea kwamba inaweza ikawa tattoo yake ya mwisho, na naweza nikamuunga mkono, pia naweza nisimuunge mkono, kwa sababu tumezoea wasanii wa Tanzania wanaishi kwa kiki. Kwa hiyo pengine inaweza ikawa ni kiki, kwa sababu kabla ya Uchebe kulikuwa na mtu anaitwa Mziwanda, na Mziwanda pia walikuwa na tattoo. Baada ya kuwa wamecorrupt wakafuta tattoo. Kwa hiyo simzungumzii vibaya. Mimi nahisi tusubiri, tusiyatangulie matukio, tuangalie kwamba kitakachofuata ni nini, kwa sababu kuna maisha baada ya Uchebe na kuna maisha baada ya Shilole. Wao wamependana, tuwaache wao kama wao waishi maisha yao.
Mimi naona ni kitu cha kawaida sana kwa sababu ni mapenzi. Mapenzi siku zote ndo alivyo. Umeona? Unapompenda mtu lazima ufanye kile kitu ambacho kinachosababisha moyo wako upende. Sawa? Umeona? Kwa hiyo sasa Shilole kuchora tattoo ya Uchebe ndo mwisho. Sijui, kwa sababu ndo mapenzi yalivyo. Umeona? Kwa sasa tusitegemee tena tukasema tena sababu akapata mpenzi wake mwingine akachora tattoo, si namna gani vipi, hamna, kwa sababu yeye ndo mapenzi yake alipofikia pale.
Mimi naona kwa uamuzi aliofanya Shilole inawezekana ni uamuzi mzuri sana, kwa sababu ni uamuzi wake aliofanya katika kuchora tattoo ya Ostaz Uchebe. Mimi naona labda kaamua kuachana na mambo ya kudanga, kwa sababu aidha ameamua kitu kizuri, labda Ostaz Uchebe anaweza kama amepata bahati kumpata mwanamke ambaye ametulia kudanga. Inawezekana fresh. Mimi naona big up kama atatulia, lakini sio kwamba anachora tattoo tu ili mradi ajichafue, aonekane, apate kiki. Hiyo inakuwa haileti picha nzuri kwa jamii nzima inayomtazama yeye, kwa sababu yeye ni superstar, ni famous pia vile vile.
Sina cha kusema, yani zaidi ya kusema tu hongera yake, kwa sababu pia kwanza ashakuwa mtu mzima, umeona? Kwa vitu vile vidogo vidogo ambavyo vinavyokuwa vinamsababisha mpaka aonekane katika mitandao ya kijamii hafai, umeona? Inakuwa vibaya. Na kwa maana sasa kwa kila alichoamua ni pia ni kitu kizuri.
Atulie, kama kaamua kutulia, atulie sister. Mimi nampa big up, achore tattoo mpaka sehemu zote, hadi kwenye mgongo achore tu fresh. Mimi naona big up.
Kama mtoto anajikuta mume sogo vinda yaya kwangu haja pwaya ukigusa waya.
Asante sana kwa kutazama ENEWZ ya EastAfricaTV. Kama kawaida, we play and win every day, every day kupitia Tatu Mzuka. Anza na option ya kwanza kuhakikisha kwamba una shilingi 500 kwenye simu yako.
Yeah.
Anza na kutisha kwa kuchagua kulipa kupitia kulipa bill au kulipa kupitia M-Pesa kwa mitandao tofauti kama Tigo na Airtel pamoja na Vodacom. Alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Kachague namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV. Baada ya hapo kaweke kiasi cha pesa. Cheza mara nyingi uwezavyo muda huu wakati unatazama ENEWZ ya EastAfricaTV. Jaribu bahati yako. Kwa hiyo ambao hujawahi kucheza Tatu Mzuka, leo ni siku yako kujaribu bahati yako, na kesho unaweza kutupa feedback. Hata baada ya lisali moja unaweza kutumia tu message ukatuambia, Sam, nimeshinda Tatu Mzuka, ni kweli mmetisha. Tatu Mzuka inabadilisha maisha yako. Unaposhinda wewe, Tanzania inashinda. Bana, asante sana kwa kuitazama ENEWZ.
Alright, hapa anaitwa Adams Kizenga, anawasalimu kakake Abdul pamoja na bibi yake wakiwa Chanika, Dar es Salaam. Anawapa hello 5. Anasema yeye yuko pande za Malawi, fresh sana. Huyu mwingine anasema anaitwa Hans kutoka pande za Kigoma. Anasema hello 5 kwa mamake na babake, bila kumsahau bibi yake na mamake mdogo Rachel. Ujumbe anawapenda sana. Huyu mwingine anaitwa Sofia wa pande za Mtwara, anasema anampa hai babake Juma, mamake Salma wakiwa Mtwara Ligula B. Ujumbe anawapenda sana, watakuwa wanakupenda pia. Shout sana kwamba umetake time yako na kututumia hello 5 kupitia EastAfricaTV. Kisses.